Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na msanii Harmonize ambaye amempongeza mwanamuziki mwenzake wa Bongo Flava Mbosso Khan maarufu kama Mwindi wa Kusini kwa uandishi wake bora katika wimbo wa Tunapendana ambao amemshirikisha D Voice kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi, akionyesha kuvutiwa na kipaji chake cha kuandika nyimbo. Kupitia Insta story yake Harmonize aliweza kuandika ya kwamba umetisha sana Mbosso, humu umeandika. Hicho ndicho ambacho aliweza kukiandika Harmonize kupitia Insta story yake. Kauli hii imezua mijadala mingi sana miongoni mwa mashabiki wa muziki, wengi wakikubali pekee wa Mbosso katika kuandika nyimbo zenye hisia na ujumbe mzito. Wimbo Tunapendana umepokelewa vyema na kuthibitisha umoja wa wasanii wa Bongo Flava, ingawa Harmonize na Mbosso wapo katika lebo tofauti, kwa maana Harmonize yupo katika lebo ya Konde Gang na yeye ndiye ambaye akiwa ni bosi wa Konde Gang, ambapo yeye iko pamoja na Ibra ambapo anaendelea kukiwasha, na utakumbuka mwanzoni kabisa alikuwepo Angela, lakini pia alikuwepo Kili, alikuwepo Country Wizzy na pamoja na watu wengine ambao walikuwepo ndani ya record label ya Konde Gang, lakini kwa sasa mbaki wa watu wawili peke yake, kwa maana ya yeye kama Harmonize, lakini pia na kijana wake Ibra ama Makonde mwenzake huyu. Lakini Mbosso ambaye ndo katika record label Wasafi Classic Baby, ambapo huku Harmonize pia alikuwa ni miongoni mwa familia ya Wasafi Classic Baby, lakini pia akaweza kuondoka katika record label hiyo na akaweza kujitegemea na kuanzisha record label ya kwake. Lakini Mbosso ambapo licha tofauti ya lebo kwa maana ya Mbosso kutokea WCB, lakini pia Harmonize kutokea Konde Gang, lakini walishawahi kuaga ni familia, kwa maana washawahi kukaa pamoja, lakini pia washawahi kutumikia lebo moja, kwa maana alipokuwa ndani ya Wasafi Classic Baby baada ya Mbosso Khan kuweza kutoka ndani ya kikundi cha Yamoto Band, ambapo huku alikuwepo Aslay, alikuwepo Beka Flavour, alikuwepo Mbosso mwenyewe, lakini pia alikuwepo Enoch Bella. Ni wasanii ambao walikuwepo ndani ya record label ya Yamoto Band. Kwa hiyo baada ya kuweza kuvunjika Yamoto Band, ndipo Mbosso Khan akaamua kuingia ndani ya record label ya Wasafi Classic Baby na kusajiliwa ndani ya record label hiyo. Lakini mtu wa mwisho kusajiliwa ndani ya record label ya Wasafi ni D Voice ambaye anaendelea kufanya poa sana na ameshirikiana vyema sana katika ngoma ya Tunapendana ambayo inaendelea kutisha sana, lakini pia imekuwa na challenge nyingi sana, lakini pia imekuwa ni nyimbo ambayo imeendelea kukimbiza pia, sio YouTube, sio Apple, lakini pia sio Boomplay. Ni nyimbo ambayo inaendelea kufanya poa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukio hili linaonyesha heshima na kuthamini kazi za kila mmoja kwenye muziki wa Tanzania. Sasa kwenye hiki ambacho amekifanya Harmonize kwa maana ya Konde Boy, kinaashiria nini ama wewe unakiona vipi? Kwa maana kila mtu amekuwa na mtazamo wa kwake kwamba Harmonize hajawa mnafiki, kwa maana kwenye jambo la mtu amekuwa aki-appreciate ama amekuwa akikubali kwenye kile ambacho mtu anakifanya na amekuwa akionesha dhahiri kabisa kwamba okay, unachokifanya ni kitu poa sana na ni kitu kizuri sana, na ndicho ambacho amekifanya hata kwa Mbosso Khan raundi hii. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.